Mario. Eh, ba. Shida ni nini?
Ah, Makabila. Namna gani bana?
Ah, mimi niko tu poa.
Uko best?
Bana. Siku hizi umepotea mtaa bana.
Bro. Bana, hii maisha ni kuhangaika man.
Aje yani, unajua sikuelewi ukisema kuhangaika.
Ukiona nimepotea mtaani hivi. Yaani nakwambia kuna mkosi fulani hivi ulinikuta, yani mimi sielewi, sijui yani ni mkosi gani siku hizi, yani siku ni mbaya, yani kila kitu ni mbaya.
Yaani ulifanya aje bana? Eh, nieleze bana, unajua siku hizi bana ma depression manini.
Kila kitu tunaguza ni mbaya, yani mbaya. Ah.
Leo nikiangalia tu kwenyu mko na shamba, mko na kila kitu. Shida ni nini?
Venye unaniona hivi. Nimepigwa na stress.
Stress gani?
Umaipigwa na stress kweli wewe?
Eh, stress mimi hupigwa nayo. Eh.
Mimi nilijifanya mzuri, nikasaidia kijana fulani hivi. Huyu kijana mimi simjui. Unaona? Na hata pia mimi nilipewa story kuna kijana ameporwa, ikakuwa ndo hivi.
Ulimsaidia.
Mimi nikikaa kwa msitu nikasikia nduru, mimi nikafuata hiyo nduru, kufuata hiyo nduru. Si mimi nikakutana na huyu Novida huyu.
Eh. Oh, Novi, Novida Ray, eh.
Huyu Novida Ray huyu mmoja.
Eh.
Si mimi nikakutana naye akanifahamisha aje, wewe enda hivi, mimi niende hivi. Tukute huyu jamaa amepora mtoto.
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 Eh.
Mimi nikaenda hivi, mimi nikaenda hivi, yeye akaenda hivi. Buda. Si mimi nikakutana na Bairam. Bairam, si unajua Bairam?
Ah, najua Bairam. Eh.
Buda, nikakutana na Bairam hapo kidogo, nikamsugua hivi kidogo kidogo hivi, si mimi nikamtoka, mzigo ndo huu hapa.
Eh. Eh, mzigo nimeuona. Hii ni eh.
Mzigo ndo huu hapo ujue. Huu mzigo huu.
Eh. Eh.
Si ndio?
Eh.
Brother.
Eh.
Kumbe mimi mwenyewe nimejibebea mkosi man. Nimebeba mkosi, yani huu mkosi tu.
Ah.
Huu mkosi yani nakwambia huu mkosi bwana.
Sasa hii ndio inakuandama, hii ndio inakukosesha amani hivi.
Yaani hicho kidogo kidogo hicho, kale kadogo kadogo kale katoto, eh?
Eh. Eh.
Kanashinda kinitokea kila time, oh mzigo wangu, oh mzigo wangu, kwani vipi?
Ai.
Mimi ndo nimuibia mzigo.
Hiyo kazi ni rahisi tu ila eh. Yaani inakusumbua aje?
Yaani amefanya siku zangu zimekuwa mbaya, mbaya, yani hata najisikia sijui ni kama
Mtoto naye anaweza kukuogopesha Omari. Ah. Hata umeniangusha sana bana. Kama siku hizi ni dawa, lakini badilisha kampuni, badilisha kampuni. Nashuku ni hiyo dawa. Dawa unatumia ndio mbaya.
Kwa nini unataka kuniambia bangi navuta ndo mbaya au?
Ah, hiyo ni mbaya. Change kampuni. Ukiendelea hivi, mimi naona
Ngoja, umenionea wapi huyu nani?
nani?
Novida.
Novida alikuwa kwa senda, sijui alikuwa nilikaa nilimuona kwa senda.
Juu yeye ndo ananiletea hii mzigo. Hii yani mzimu inanifuata juu yake. Yeye ndo aliniambia nifuate huyu kijana.
Sasa unataka kumsafirisha kumrudishia?
Mimi nataka nimrudishie mzigo wake bwana.
Ah, rudisha rudisha, lakini punguza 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 dawa na ubadilishe kampuni.
Umesema ako wapi? Ako Mageto.
Eh, ako Mageto huko senda. Fika tu.
Sawa fresh. Wewe fika kwenye unaenda.
Sasa mimi acha nifike bana. Lakini nakushauri punguza punguza hii kitu. Hii una change kampuni.
Oya bro, bangi siwachi yani. Bangi nayo siwachi kuvuta buda. Yaani bangi ndo msosi ya maisha nowadays. Alafu bado unaniambia eti niende niache bangi. Yaani wewe vipi wewe? Wewe kunishauri mimi niache bangi. Hivi wewe mwenyewe una mbele wala nyuma, alafu bado unaniambia mimi niache kuvuta bangi. Utaacha aje kuvuta bangi ni hali bangi ndo inaniweka kwa hii dunia buda.
Wako. Alafu sasa hiyo tena unazitoka yani eh. Unatoka unaniacha hapo da ile maana unakuwa unafikiria nini yani?
Kwani nichukue mzigo ni wewe?
Mimi unajua usiku sijalala kuhusu huu mzigo brother.
Nilikwambia aje? Jalala aje? Sikuelewa.
Sijalala.
Sijakuelewa kulala aje?
Yaani mimi nahangaika nahangaika alafu wewe hapo uko tu freedom sio? Mimi hapa yani nakwambia aje.
Na wewe nilikwambia aje? Sikiza, nilikwambia aje? Nilikwambia mzigo tuweke, mwenye mzigo akitokea tumpatie mzigo yake. Ukikataa ukaenda naye. Si mimi nilikuachia mzigo uende uuze.
Haya, vipi?
Umeshindwa kuuza.
Utanisaidia aje sasa turudishe mzigo?
Kwani shida ni gani? Hebu nieleze shida iko wapi?
Mimi unajua msi huu sijui ndo dogo ama sijui nani kale katoto yani. Mi hivi yani niko natembea yani kidogo tu hivi kanitokea kidogo hivi tena oh makelele oh mzigo wangu mzigo wangu, kwani mimi nilimuua? Eh?
Sasa nakusaidia aje mimi?
Wewe ndo uliniingiza kwa huu msiba brother.
Nakusaidia.
Alafu bado wewe ndo unanitoka wa kwanza au sio? Eh, unataka tuziguane tu hapa eh. Ah, kataa sasa tuziguane eh. Vipi nisaidie kwenda kurudisha mzigo ama tuziguane yani? Eh?
Niko na idea bro, naweza kusaidia. Kuna jamaa ako na uwezo wa kuondolea hiyo shida. Sasa sijui kama tunaweza andamana na wewe tuende tumuone. Akikusaidia ni sawa. Na ikishindikana pia sijui utafanya aje.
Oya, wacha kuzigua brother.
Sasa mimi nakwambia
Hapa si eti tena ati oh ikishindikana eh. Mimi na force vitu kama vipi ikatae ikatae.
hivyo ndio uliforce hadi sasa hivi sasa unaumia.
Eh. Oya, twende saa hizi yani sio kesho wala nini yani saa hii.
Unaona?
Ndio hii mida yani.
Sawa, mimi nakupeleka. Nakupeleka penye anaweza kusaidia. Tukimpata akusaidie ni sawa. Ikishindikana tena ni sawa. Mimi si
Oya, twende brother. Sio kitoto kinanitokea oh mzigo wangu mzigo wangu, kwani mimi mzigo wako wewe?
wewe mwenyewe usichukue mzigo. Wewe nilimwambia aje kuja mzigo ufanye.
Wangu. Mbona hii miti ikanyauka hivi?
Fanya
Yeah.
umeona hii imekufa.
Ama ni nyinyi mlikuja kukula pamoja.
Hapana, maybe ni majirani.
Niliwakataza.
Juzi nilipita hapa nikapata mang'ombe fulani za jirani zinachunga hapa hivi.
Msije mkajisahau nikawakuta, sawa?
Sawa.
Nakupa tu ushauri.
Sawa.
Si unanifahamu?
Nakufahamu.
Sawa, usije ukakosea.
Sawa.
Nitakalo kufanya mwenyewe unafahamu, sio?
Hmm? Yeah.
Nifanye upesi tuwai.
Cha mno mna mtu.
Mbona naona kijiti chako cha kuvunjika. Wai nyumbani ukalilete jembe. Upesi.
Shadow. Vipi?
Kwa mzima ndio.
Hadi mimi niko salama.
Mbona mkatembea shambani?
Bwana, kuna shida ambayo imeweza kukumba kijana yangu. Na sijui kama unaweza tusaidia yani shida.
Ni nani huyu?
Huyu wanamuita Omari, sijui kama unamjua. Unamfahamu?
Omari, hilo jina nimelisikia lakini sikuwa nishamfahamu mwenyewe.
Huyu ndio Omari sasa.
Kumbe ndo huyu.
Ndio huyu. Tumetokea nyumbani huku hivyo hatujakuona. Sijui kumbe uko shambani huku.
Na nipo shambani mwanangu.
Kuna shida moja imetuleta huku hivi. Na tungependa utusaidie yani.
Shida gani? Mbona huyu anatazama pande zote zote kama
Huyu mwenzangu Omari huyu ako na shida moja imemsumbua sana. Unaona hii mzigo ni ako nayo hii.
umefanyaje?
Kuna mtoto alimpata na hii mzigo.
Ama
Na hii mzigo ikafika mahali imeleta shida yani, unaona.
Yaani in short natokewa na mzimu. Kuna mzimu inakuja na juu inaanguka alafu inaanza kuniambia ni mzigo wake. Hii mzigo. Sasa mimi nimejaribu nikaachako chini hata ikanikuja ikanitaka tena mzigo wake. Na mimi sina. Usiku silali.
Hivyo huu mzimu unaufahamu?
Mimi simjui mimi, hata huyu ndo aliniambia kuna mtoto ameibiwa, mimi nikasema wache tumsaidie, kumsaidia ndio hiyo mkosi mimi imenikuta.
Kwa hivyo wewe ulikuwa mtu wa msaada.
Na tulimsaidia mtoto lakini alifika mahali akapotea, hatujui penye alipotelea.
Mimi
Sasa ndio maana hii mzigo yani imeanza kutuandama, hiyo mzimu inamwandama kila mara, oh, mzigo wake. Sasa tungependa utusaidie wewe kama unajua mambo mengi, unajua hii mtaa watu wanakutambua wewe kama.
Lakini mbona kama nahofia mnaweza kuwa nyinyi hapa hivi ndo mliye mwandama yule mtoto.
Hatukumwandama huyu mtoto. Sisi kama wasaidizi tuliamua tu kumsaidia, lakini sasa ikafika mahali imeleta shida, yani tunaandamwa na mtoto mwenyewe, hatujui sasa tulifanya makosa gani. Sasa tungependa hapo tusaidie.
Kijana, poa, usije ukakuwa na wasiwasi, tulia hapa hivi ndo kama umefika.
Ndio mkuu. Tuambie sasa hiyo dawa iko wapi?
Swala lenu,
Maanake mimi mwenyewe hapa niko na uoga, yaani uoga imejaa kwa tumbo.
tulia, nimekwambia tulia mwenzangu. Hapa hivi umefanya vyema kumfikisha kwangu hapa hivi, ndo naweza nikawasaidia, ila msije mkawa nyinyi ndio mnaofanya vile vitendo vya kimaajabu hapa hivi ya kuwavizia watoto na kuwanyang'anya vitu. Sawa?
Ndio mkuu, tunakufahamu kabisa.
Si mnanifahamu? Sitaki mlitende jambo lolote baya.
Ndio bwana Shadow, tumekuelewa. Hata mimi nakwanga nimeokoka. Nakwanga nimeokoka hata nilimsaidia tu.
We kijana, unaweza nikumbusha jina? Naona wewe unanifahamu sana.
Ni Omari. Ni Omari mwami, ni Omari.
Sawa. Sasa nasema yule mzimu anatokea na kuuliza umpe mzigo wake, na unafahamu ulipoutoa ule mzigo.
Ndio mwami. Ndio, niliutoa, nilikutana na yeye huko kwa nini huko kwa mlima huko kwa msitu huko.
So, niangalie vijidawa kidogo hivi ni kama naweza, alafu nitao hapo ushauri sawa.
Sawa.
Ndio mkuu, eh.
Hilo begi mlilolipata hili mtalirejesha pale ulipolipata, usije ukaliweka mahali pengine, maanake utakuwa umezingua.
Sasa
Mmelipata?
Tumekuelewa mkuu, eh.
Msije mkavunja sheria hata moja. Mnaufikisha huo mzigo hapo na mnaondoka kinyume nyume. Sawa? Mlivyoliweka ile begi chini, mnaondoka kinyume, mtu asije akazungumza. Sawa?
Naam mkuu.
Nadhani yangu mmeyasikia. We, sijakupa tiba, unaondoka unakwenda wapi?
sasa hata
Nimekwambia punguza pupa.
ndio mkuu. Sasa hata nikiweka hapo tu hiyo pepo ipo inapotea.
Haya, atakuwa ameshaondoka. Samahani, naziangusha dawa zenyewe. Naweza kumpa wewe ndio uliye na tatizo. Sawa, ndio huu. Mzizi utawazuia, utawakinga kiasi cha nyinyi kufika pale ulipoilitoa hili begi, uliweke hapo na uondoke. Utakuwa ushaondokea swala.
Ndio mkuu omwami. Sasa twende.
Mnaweza kwenda.
Poa sana mkuu, tumeku.
Sawa, karibuni, karibuni.
Sawa sawa.
Vijana nao kwani wanavitenda vitendo vya kimaajabu, wanakuja kujikuta na mikosi wasioifahamu. Ai, mwanangu, mbona arejei? Watu wa siku hizi nao tabia kama tumbili, yani wanapokwenda wataka kurejea. Sasa jembe ni mtuma, au bora ni wahi nyumbani mwenyewe nije na jembe, maanake kazi ishakuwa ngumu.
Vijana nao wameharibu shamba yangu sana. Tangu baba niachie shamba, vijana wanazunguka umuhimu wakiharibu. Ila ni sawa.
Sasa
Habari kijana.
Vipi vipi?
Nzuri sana. Nimeoa mizunguko zunguko yangu, naona vijana wanaharibu shamba ya baba. Aniache urithi lakini wanashinda wakiharibu.
Nimeona unachekicheki shamba yako but nimekutafuta sana na nimekutafuta. Kwenu upatikani siku, yani karibu siku mzima leo sijakupata.
Mimi ndio huyu. Mimi ndio ukitaka kunipata unanipata huku kwa mashamba.
Okay, ni sawa, iko hivi. Mimi si unajua unakuanga msee wa miradi, unasaidianga wasee. Mimi kuna shida niko nayo.
Niambie.
Nilikuwa nahitaji msaada wako.
Mimi nitakusaidia.
Sijui kama sawa, kama uko tayari kunisaidia.
Bora isikuwe tatizo kubwa ambayo itaniweka kwa shida.
Siwezi kuweka kwa shida, iko hivi yani kuna beshte yangu fulani nataka nimsaidie. Ako na matatizo, si unajua hii dunia bwana.
Sasa umesema ni wewe tena beshte yako. Mbona wanichanganya?
Tulia bwana, tulia nikueleze. Tulia nikupe maneno uelewe.
Haya niambie basi.
Huyu beshte yangu yani kuna shida anapitia. So mimi nilikuwa nataka nimsaidie. So sijui kama uko ready kunisaidia ama.
Mimi nitakusaidia, bora unipe angalau kitu kidogo.
Ah, so ukianza kuleta mambo na kitu kidogo hapa, msaada bana, kitu kidogo ni kama 100 nilipe.
Kijana, wacha nikuambie, mkono mtupu haulambwi.
Mbona mimi nikulipe pesa? Naelewa but sasa kama
Hii Kenya kitu ya bure ni salamu peke yake.
naelewa but msaada tunasaidiana, tuko kusaidiana kwa hii dunia.
Haya niambie tatizo lako, maanake mimi niko kwa shughuli mingi huku sana.
Sawa, iko hivi kijana, azin kuna mtoto aliua. Na huyu mtoto anamtesa sana, ni maisha yake yamekuwa magumu kabisa.
Yaani umekuja kuniletea kesi ya mauaji.
Si ndio? Yote ni msaada brother.
Kesi ya mauaji tunapeleka police station.
Sikiza kwanza. Ah, hapana, story na police station hapa cheke kando kwanza. Ni beshte yangu, sitaki tumuumize kwa njia ingine.
Haya sawa basi, wewe niambie.
Unakuwa msanii sana. Nilikuwa azin hii mzimu inamtokea mtokea. Tulikuwa unataka nimsaidie aondokane na hii mambo na mzimu. So sijui hapo unaweza nisaidia.
Kumbe ni kesi ya mizimu tena. Mimi nitakusaidia.
Mbona kwanza sijui sasa utanisaidia.
Ila nimekuambia mpaka unipe kitu kidogo.
Sawa, kitu kidogo tutatafuta.
Sawa
Kitu cha maana mimi nataka unisaidie. Beshte yangu anaumia sana. Kitu cha maana ni msaada.
kama kuna kibuba cha unga mimi nitakusaidia. Kuna ndugu yangu mmoja hapa hivi ambao walifanyanga na babangu kazi. Walikuwa na deal na hii mambo na mizimu. Kwanza babangu alikuwa kiboko.
Pole pole.
Yule kijana alikuja. Wewe shida ni nini?
Pole pole pole. Tulia, ngoja.
Ni vijana mnaharibu mali ya baba.
Wewe ngoja kwanza brother.
Hii ni police station.
Mzee, mzee sikiza. Huyu ndio kijana mwenyewe nimekuwa nakuongelea.
Niambie.
So umeona venye amekaa.
Mizimu, mizimu, mizimu.
Azina kwa intention.
Sasa unakuja unasema mizimu unaniangusha. Kwani mimi ni mizimu?
Nisaidie tu mizimu.
Ah, maajabu.
Brother, nilikuwa nashughulikia mambo yako. Hata venye niko hapo sasa ni mambo yako nashughulikia.
Oh, asante. Mimi hata imenitokea huko juu.
Sasa simutulie manake mwanichanganya.
Najua
Ah, simuongee mmoja mmoja. Mara mizimu mara musaidia.
Huo ni nani?
huyu ndio mwenye nataka, huyu ndio mwenye nataka atusaidie, huyu ndio anielewe mambo ya kukusaidia.
Ah.
Nisaidie kweli tafadhali tu.
Kijana, ndakusaidia. Bora kibuba kia unga angalau nile.
Nisaidie tu alafu kwanza tutasaidiana baadaye.
Sawa, tutaandamana moja kwa moja mpaka kwa rafiki yangu huyo alifanyaga kazi na baba. Babangu alikuwa kiboko ya wachawi.
Oi, mzee unaongea sana bana. Ingekuwa sasa tunaenda bana.
Sawa.
Twende twende
Sasa mnataka msaada tena mnasema
Twende twende.
Tupeleke bana, msaada bana, msaada unahitajika kwa haraka bana.
naongea sana. Haya twende basi.